Jambo shabiki wa Kurunzi Live, furaha yetu kusikia wewe ni buheri wa afya, nasi hapa studio tupo salama kabisa. Mimi ni Hawa Bihoga, mwenzangu upande wa pili ni Jacob Safari. Jacob, hujambo?
Nashukuru Hawa, nipo salama, hofu kwako.
Mimi ni buheri wa afya kabisa na kuona umependeza na furahi kukuona unatabasamu.
Asante sana wewe, na wewe pia umependeza.
Asante sana Jacob. Na watazamaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook tulihoji huko kwamba kwa nini soka la wanawake halivumi kama ilivyo kwa wanaume? Jacob, nianze na wewe, kwa nini unadhani?
Kuna mambo mengi Hawa naweza kusema katika suala hili yanayochangia kwamba soka la wanawake lisivume kama linavyovuma la wanaume. Kwanza ukiangalia mchezo wenyewe huu wa kandanda ulivyoanzishwa, wanaume sana ndio walikuwa wanaucheza, na mpaka wa leo kuna wengi ambao wanafikiria kwamba ni mchezo ambao ni wa wanaume. Akicheza kuna sehemu ambazo akicheza mtoto wa kike mchezo huu wa kandanda, watu wanakuwa wanamwangalia kwa macho mengine ambayo ni kama ambayo wanamshangaa kwa sababu wanaona ni mchezo ambao unahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo na nguvu, unajua mara nyingi zinakuwa zinahusishwa na wanaume, kwa hiyo ambao ni naam,
Mm, sana. Sawa. Lakini huko maoni yamekuwa ni mengi kwenye mtandao wetu, lakini nawe umetoa mtazamo wako, na kwa yule anayetutazama kwa sasa hivi anaweza akatutumia maoni yake na tutayasoma hapo baadaye. Lakini Jacob, tukianza mjadala wetu, soka la wanawake duniani limekuwa tangu kuanza kwake miaka 1990, ingawa kwa pamoja tunakubaliana Jacob kwamba haikuwa rahisi hata hapa lilipofika kutokana na kukabiliwa na changamoto lukuki ukilinganishwa na soka la wanaume, lakini ukweli unabaki kwamba soka hili limekuwa na mafanikio kwa kiwango fulani, si ndivyo Jacob? Hata wewe hapo ulipo unaweza ukakubaliana na mimi.
nakubaliana na hilo, nakubaliana na hilo
Sasa kwa sasa kuna michuano mbalimbali ambayo imekuwa inashuhudiwa ya kitaifa na kimataifa na imekuwa ikivuta hisia za wengi. Kwa mfano, kombe la dunia la mpira wa miguu kwa wanawake la mwaka 2015 Jacob, huko nchini Canada linatajwa kuwa ni mchezo ambao ulipata watazamaji wengi zaidi katika historia ya soka la wanawake ulimwenguni. Unaweza ukaona kwamba panda shuka zilikuwa ni nyingi, lakini mchezo bado unaanza kuvuma vuma kidogo kwa mashabiki.
Bila shaka, na hiyo ni ishara moja hiyo kwamba mashabiki wamejitokeza kwa wingi kutazama mechi na ni mechi ya wanawake.
Lakini
Hiyo ni ishara moja kwamba hatua zinapigwa.
Mhm. Lakini hapa Ulaya kama unavyofahamu hivi sasa kuna michuano ya kandanda kwa wanawake huko nchini Uingereza. Inazidi kutimua vumbi Jacob, na kuleta mvuto zaidi kwa mashabiki wa kandanda. Lakini licha ya mashindano hayo kuhairishwa mwaka jana kutokana na janga la virusi vya korona, lakini sasa maandalizi yameonekana kuwa ni imara zaidi, hasa kwa upande wa wachezaji kuwa na ari ya kucheza. Kama unavyojua janga lilifanya wachezaji wengi au vitu vingi kuparanganyika, lakini katika upande wa soka pia hakukuwa na michezo ya ana kwa ana na ilipitia panda shuka nyingi, lakini wachezaji bado wana mori. Unaweza ukaona Jacob kwamba ingawaje kuna mdondoko wa hapa na pale, lakini wachezaji bado wanapambana. Inaitwa kufa na kupona.
Bila shaka, bila shaka wanapambana kwa sababu ni kama ambaye janga lile la korona ulilolizungumzia limewapa motisha zaidi. Walikuwa wana hamu zaidi ya kucheza. Zile timu ambazo zilikuwa zimefuzu zilikuwa zina hamu ya kucheza, lakini hazikuweza kucheza, kipute kikaahirishwa, na sasa hivi wamerudi na wamerudi na motisha zaidi.
Sana. Tukisalia katika mchezo wa kandanda kwa wanawake hapa Ulaya, Ujerumani imewahi kushinda kombe hilo mara saba. Uingereza nayo imekuwa ikifanya vizuri katika michuano hiyo, japokuwa haijawahi kuchukua ubingwa, ila katika awamu hii Jacob, tunaona namna inavyokamia kulinyakua kombe hilo kutoka kwa Uholanzi. Holanzi na yenyewe hajabaki nyuma, wanakipiga kweli kweli.
Ni kweli wanakipiga na ni mojawapo ya timu ambazo zinasemekana, yani timu ambazo zinapigiwa upatu kuweza kulinyakua. Uholanzi wanataka kulitetea, Uingereza kwa vile wao wako nyumbani, wanataka kombe lisiondoke nyumbani kwao hawa.
Mhm. Kwa upande wa soka la wanawake kwa dunia, Jacob, tu napenda kufahamu tathmini yako, maendeleo unaweza ukayatazamaje?
Kwa kweli naweza kusema hatua zimepigwa ukilinganisha na awali na Maendeleo ya soka la wanawake nategemea mambo mengi. Kikubwa zaidi ni swala la uwekezaji. Tunaona soka la wanaume limekuwa na hamasa kubwa zaidi kutokana na uwekezaji kote ulimwenguni. Sasa tukitaka pia soka la wanawake likue, uwekezaji unastahili, na ukilinganisha sasa hivi jinsi mambo yalivyo na jinsi yalivyokuwa miaka michache iliyopita, unaweza kuona tofauti, kwa sababu wawekezaji wamejitokeza wengi zaidi, na unaweza kuona hata katika haya mashindano uliyozungumzia ya kuwania ubingwa wa Ulaya kwa wanawake yanayoendelea sasa hivi hapa Ulaya, mashabiki wanaojitokeza ni wengi zaidi, na yote yametokana na uwekezaji.
Wa Ulaya. Mm. Mm.
Uwekezaji ukiwepo, mashabiki watajitokeza na hamasa itazidi, na ndio mchezo utazidi kukua. Unajua, mchezo wowote ule wachezaji huwa wanahitaji motisha, na motisha siku zote unatoka kwa mashabiki, na pia mambo mengine yanachangia, mambo kama mishahara. Na nikizungumzia mishahara, naweza kupa mfano mzuri unaoonyesha kwamba soka la wanawake linakuwa na imechangiwa pia na wanaharakati.
Mm.
Wachezaji wenyewe wamekuwa kama wanaharakati wenyewe.
Kwa ufupi tu tunaweza tukasema kwamba swala la kumwagilia moyo katika taaluma yoyote ni jambo la msingi sana, Jacob. Tuangalie maoni kwa yanaona yanavyozidi kutiririka na kuona Pascali Lucas Shambi wa Kahama, Tanzania, unasema binafsi uwekezaji kwa upande wa mchezo wa wanawake hautiliwi maanani sana kama wanaume. Ushauri wangu kwa wachezaji wa mchezo wajikite na upande wa wanawake, na imani soka wanawake litainuka. Namwona David Sechanga kutoka Muheza, Tanga, Tanzania, anasema soka la wanawake haliwiki sana kama ilivyo kwa wanaume kwa sababu ya kukosa udhamini na ufadhili kwenye soka hili, na hata haya mashirikiano ya soka ya nchi husika kama hapa kwetu Tanzania, TFF kushindwa kulitangaza soka hili au kulitafutia wafadhili. Kwa upande wangu namaliza na huyu Lamek Shule wa Geita, anasema soka la wanawake aliwiki kwa sababu halina hamsha hamsha na alitangazwi tokea huku chini, yaani vijijini, hakuna mashindano, ligi za kuibua vipawa. Kwa upande wako Jacob, unamuona nani?
Mm. Kweli kabisa. Avitus Damian huyu ye yuko maeneo ya Dar es Salaam kule Tanzania, anasema hakuna sera zinazosaidia kuhamasisha soka la wanawake, lakini pia mwamko wa jamii ni mdogo kuhusu jambo hilo. Alafu kuna huyu Samiu Saif, yeye anasema kwa kawaida imezoeleka, wao hawawezi na ni dhaifu. Ni mtazamo wake huo. Mako Nyanda anatokea maeneo ya Kahama kule Tanzania, anasema mimi kiukweli wanawake wanaweza, tatizo uwekezaji wa mchezo kwao ni mdogo. Naomba wawekezaji wajikite na upande wa wanawake, naamini wanawake soka lao litainuka. Ndivyo anavyosema huyo Hawa.
Maoni yamekuwa ni mengi, lakini kwa hivi sasa hebu tuelekee kule mjini Dar es Salaam ambapo mwenzetu Tatu Yahaya ametuandalia video na amezungumza na baadhi ya wachezaji wanawake wa mpira na balozi wa soka nchini Tanzania. Tukapate video.
Tunapolizungumzia soka ama mpira wa miguu, wengi wanadhani ni wanaume ndio wenye uwezo wa kulisakata kabumbu. La hasha! Miaka ya nyuma kidogo, wanawake walikosa nafasi ya kufanya mambo mbalimbali ikiwemo michezo, lakini hivi sasa nao wameingia kundini na hata kuwakilisha vyema katika kombe la dunia. Lakini soka la wanawake limekuwa tofauti sana na wanaume, huku likigubikwa na changamoto lukuki. Je, ni kwa nini?
Kutokana na wanaume ndo walianza kucheza huu mpira na wanawake wamekopi kule, na watu kwenye akili yao waliamini kwamba mpira ni kwa ajili ya wanaume tu, ila sasa hivi naona watu washaanza kuamini kwamba hata wanawake pia wanacheza soka.
Licha ya kuwa na changamoto kadhaa katika soka hili, ni zipi juhudi za wadau katika kuhakikisha soka la wanawake linafika mbali zaidi?
Asilimia kubwa watu wengi wanakuwa hawaamini sana, wanakuwa wanaona kama pengine mtoto wa kike akicheza mpira wa miguu anakuwa muhuni, anakuwa hivi. Kwa hiyo mimi ambaye nakuwa nalizungumza mtaani inakuwa inanipa ugumu sana wale kuniamini. Unajua eh?
Kwa hiyo napambana kwa nafasi yangu, napambana kwa wakati wangu kuhakikisha kila aliyekuwa katika jamii yetu ya Tanzania anaamini katika soka la wanawake. Na
Ama kwa hatua hii inanilazimu kupita mtaani na kuwatafuta wadau wa soka kwa ujumla, na kwao haswa nataka kujua wanadhani ni kwa nini soka la wanawake halipewi kipaumbele kuliko soka la wanaume.
Ushawishi jinsi ambavyo timu za wanawake au mpira wa wanawake jinsi gani unaweza ukawagusa watu ili kuwashawishi. Unajua chochote kwanza inatakiwa mtu apate ushawishi. Ina maana viongozi wengi wa soka la wanawake hawana ule utayari wa ushawishi kutushawishi sisi tuangalie soka la wanawake.
Watu wanadharau wanawake, na wanapokuja kuidharau wanawake ndio maana hata mpira unakuwa ukichezwa mpira wanaume na wanawake, huwa wanawake watu wakuwa hawafuatilii, kwa sababu watu wanajua wale ni wanawake hawastahili kucheza mpira.
Opa ambaye ni mchezaji wa timu ya Twiga Stars anasema ni wakati sasa wa wadau kuwekeza zaidi na kutoa ushirikiano katika kuibua vipawa vya wasichana katika soka, na pia wasichana ni wakati sasa kuonesha vile vilivyo ndani yao, kwani soka sasa ni ajira.
Jacob, ni wakati sasa wasichana kuonyesha yale yaliyomo ndani yao, kwani soka ni ajira.
Bila shaka.
Kuna wengine wanadhani kwamba mwanamke kwenda kucheza soka ni kwamba pengine anaweza akashusha ile kiwango cha uwanamke wake.
Hapana, sidhani kwa sababu wapo wanawake wengi wanacheza michezo mingine tofauti ambao unaweza kusema ni hatari zaidi kuliko hata soka. Wapo wanawake ambao wanacheza michezo kama ya ndondi, ile ni michezo hatari zaidi hata kuliko kandanda, miereka kama unavyosema.
Mieleka pia.
Kwa hiyo mimi katika soka nafikiri wanawake wanaweza na wanastahili kupewa nafasi kama vile vile wanavyopewa wanaume na wataburudisha kama vile wanaume wanavyoburudisha sasa hivi. Ni nafasi tu wanastahili kupewa.
Wakati nikiwa napitia maoni mengi Jacob, yanaonekana kama kufanya kwamba mwanamke bado, soka la mwanamke bado sana. Namwona Alisius Mwijaku Christian wa Muleba, Tanzania, anasema siku zote mwanamke ni mwanamke, huwezi kumlinganisha na mwanaume, soka lao libaki hivyo hivyo. Namwona Victor Kingu anasema uwekezaji hafifu, wadhamini wanaamini soka la wanaume zaidi kuliko la wanawake. Masikitika William anasema wanawake wenyewe wanaopenda mpira wako wapi? Ile dhana kwamba wanawake bado hawapendi mpira, wanawake bado wana sehemu yao ya kujimwaya zaidi kuliko mpira, bado inatawala katika vichwa vya watu wengi hasa katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki, pengine na bara zima la Afrika.
Mm.
Jacob, mtazamo wako wewe ukoje katika hili
Ni kweli katika hilo swala la ushabiki, tukiangalia mpira mashabiki wengi ni wanaume, bado swala mchezo wa mpira bado haujaingia sana kwa wanawake, lakini yote ni kwa sababu viwango bado viko tofauti. Viwango vya wanaume katika kucheza kandanda na wanawake bado viko tofauti, lakini hili pengo linaweza kuzibwa kutokana na yale mambo tumeanza kuyazungumzia, uwekezaji pamoja na kuwapa motisha zaidi wanawake kuona kwamba huu ni mchezo ambao si wa wanaume peke yake, lakini wanawake pia wanaweza kujitosa viwanjani huko na kuonyesha uwezo wao, na tumeona mambo haya yakifanyika katika haya mashindano. Narudi tena kutoa mfano katika mashindano ya Ulaya yanayoendelea sasa hivi, kiwango cha mchezo kinachochezwa sasa hivi ni kiko juu sana.
kinachochezwa?
Unaweza kuwaweka na timu za wanaume na hawa wanawake wakawa wanacheza mpira mzuri zaidi kuliko hata wanaume hawa.
Lakini haya yote bado yanasukumwa na mtazamo na utashi hata wa kisiasa, Jacob, kuhakikisha kwamba soka la wanawake linakuwa imara kama la wanaume. Na kama utakavyokumbuka kwamba watu wanasema soka la wanaume limeanza katika miaka 1900, miaka 1880 huko, lakini soka la wanawake limeanza katika miaka ya 1900 sasa na 90. Sasa unaweza ukaona kulikuwa kuna gepu kubwa sana hapa. Mitazamo imekuwa ikichangia soka hili kuendelea kudidimia zaidi. Tupate maoni ya mchambuzi kutoka kule mjini Dar es Salaam, Ahmed Kivuyo ni mwandishi wa habari za michezo. Yeye anaona nini hasa kinaweza kikao mwarobaini wa haya.
Asante sana. Tukiangalia kwa soka la wasichana ama soka la wanawake, kitu ambacho kimerudisha nyuma sana kwa upande wa Afrika Mashariki ni mentality, kuanzia kwa mamlaka ya husika ya soka yenyewe, wazazi, walezi, walimu wa shule na kadhalika. Tulikuwa tuna dhana kwamba soka ni kwa ajili ya wanaume, jambo ambalo limetuchelewesha. Kwa sasa kidogo upo mwamko. Kwa Tanzania nikupe mfano mathalan, kuna soka, kuna ligi ya soka ya wanawake, vilabu vikubwa kama Simba, Yanga wana timu ya wanawake na kuna wachezaji hususan timu ya Yanga na Simba wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kucheza soka, ni watoto wa kike wanakuja kucheza soka Tanzania. Kwa hiyo unakuta kidogo angalau tumeanza kuondokana na hii mentality ambayo imetuchelewesha kwa kweli. Cha kufanya sasa, kwa sababu tumeshatambua ni ugonjwa gani unatusibu, tubadilishe fikra kwamba soka watoto wa kike pia ni ajira, pia ni inaweza kupandisha rank za viwango vya nchi.
Soka la wanawake linaweza kupandisha hadhi ya nchi katika michezo. Kwa hiyo hakuna budi kila taifa kuhakikisha kwamba timu ya wanawake inawekewa utashi wa kisiasa, inawekewa fedha, inatangazwa na kuleta hamasa kuanzisha ligi mbalimbali ili kukuza mchezo huo. Jacobo, kwa ufupi sana sana, muda umetutupa.
Bila shaka nashikilia pale pale kwamba wanawake wapewe nafasi na swala la malipo. Malipo ni motisha mkubwa sana. Kwa hiyo ikiwezekana malipo pia yawe sawa jinsi yalivyo kwa wanaume pia kwa wanawake.
Shukran sana mtazamaji, tuendelee kuendeleza na mjadala huu katika mtandao wetu wa Facebook, utafuta DW Kiswahili au salia hapo hapo, tuamie katika mjadala na tuweze kuyajenga zaidi. Mimi ni Hawa Bihoga, mwenzangu alikuwa ni Jacob Safari. Hadi wakati mwingine, kwa heri.